Hello my dears, mazoezi ya siku ya leo ni kiboko. Tutafanya mazoezi haya kwa dakika 30. Tutahusisha makalio. Kama unataka makalio yenye shape nzuri, yasiyotepeta, ya duara, hakikisha unafanya mazoezi haya. Kama una mapaja yaliyolegea, manyama uzembe sehemu yoyote katika mwili wako, mazoezi haya yatakusaidia kukaza na kuweka mwili wako uwe imara vizuri, so mwili wa kuzembea zembea. Kama ulikuwa unatamani kwa muda mrefu kuwa modo, basi video hii ya siku ya leo itakusaidia. Bila kusahau kulike video hii, kwa sababu ukilike video nitajua mnazihitaji video hizi kwa kiasi kikubwa na nitatengeneza kwa ajili yenu guys. Okay, tujinyooshe, tujiandae, tuwe tayari kwa kufanya mazoezi. Na kwa wale ambao wanahitaji program kamili yenye mwongozo sahihi wa chakula na mazoezi, hakikisha unanitafuta kupitia namba zangu za WhatsApp, nitakuandalia program yako. Utabadili zoezi utakaposikia mlio wa bipu tu. Na tutaanza na zoezi la kwanza, squat. Jinsi ya kufanya squat: simama wima, miguu yako ikiwa imeachiana nafasi kupita usawa wa mabega na vidole vyako viwe vina pointi nje. Unaposhuka chini kufanya squat, mgongo wako umenyooka na unasukuma makalio nyuma. Magoti yaelekee usawa wa vidole vyako vinapoelekea. Mazoezi yote tutahesabu hadi 15. Na sasa tutafanya squat presses. Unanesanesa. Unapofanya hivi utasikia maumivu zaidi katika makalio yako. Tutarudia mazoezi haya mawili, lakini wakati huu tunatumia resistance band. Kama hauna utarudia bila resistance band, bado itafanya kazi vizuri tu. Unapofanya squat hii unaweza ukasimama mpaka mwisho au ukasimama nusu pasipo kunyoosha magoti. Ukisimama nusu pasipo kunyoosha magoti hivyo, hii itakufanya usikie maumivu zaidi kwenye makalio. Na sasa tunaingia kwenye squat presses. Hakikisha mgongo wako umenyooka dears. Na unaposhuka chini unatanua magoti, yani unatanua, sio yabaki hapo hapo katika position hiyo hiyo. Na sasa tutashuka chini kufanya donkey kick. Hili ni zoezi ambalo lina target msuli mkubwa sana katika kalio. Kwa hiyo hakikisha unalifanya vizuri kwa umakini. Hakikisha kiuno hakichezi, mgongo wako uwe umenyooka. Na unaponyoosha mguu piga teke juu, hakikisha unasikia maumivu kwenye makalio. Na utafanya hivyo kwa kila upande. Tahadhari, usifanye hili zoezi haraka haraka. Unapofika juu pozi sekunde 2, kisha unashusha mguu wako chini taratibu. Kiuno kisicheze sana guys.
Hilo hilo, lakini muda huu tutatumia resistance band. Kama hauna resistance band, basi utarudia kama tulivyofanya hivyo awali. Njia zote mbili zitakusaidia. Kama we ni ndo unaanza tu mazoezi, mwili wako bado kila kitu unakihisi ni kigumu. Kama nilivyowaambia, unaweza ukapata mwonekano wowote ule ambao unaotaka kupitia mazoezi. Ukitaka kuwa mwembamba, ukitaka kunenepa, ukanenepa vizuri, yani ni wewe. Yani ni kama mimi unaniona, kuna muda unaniona mbona jua nikanenepa, mbona jua nikapungua. Ni kwa sababu sasa hivi najisikia kuwa mwembamba, sasa hivi najisikia kuwa chibonge fulani hivi amazing. Sasa hivi focus kwenye mazoezi, sio story ambazo nawapa, okay? Hakikisha unanyanyua mguu wako juu mpaka pale unapohisi uwezo wako umeishia. Badilisha mguu mwingine. Kama unatumia resistance kidogo inaweza ikakusumbua katika kuweka mguu mwingine ubalance, yani isitembee, lakini hapa sijaedit ili uone kwamba nafanya nini. Nakandamiza mguu mmoja na goti, alafu mwingine ndo unaunyenyua. Ninatumia resistance moja ngumu sana. Kwa hiyo kama una resistance ngumu, nahisi utakuwa unanielewa ninachokisema. Yaani ni ngumu sana kunyenyua. Zile laini unaweza usisikie chochote. Yaani usisikie yale maumivu yale ambayo tunayatafuta. Na kama wewe hauna ile resistance, kadiri siku zinavyozidi kuendelea, mwili wako utazoea haya mazoezi. Kwa hiyo utakuwa unahitaji kwamba ushtue kidogo. Kushtua, basi tafuta hizi resistance. Well, sasa tutaingia zoezi lingine. Obviously hapa nilikuwa nimeshachoka. Zoezi lingine ni lile la kunesa nesa. Kwa hiyo tutanesa kwa resistance. Kama una resistance, nesa hivyo hivyo. Lakini hakikisha unasikia maumivu kwenye makalio. Usiposikia maumivu kwenye makalio ukasikia kwenye kiuno, ujue unakosea. Taniwia radhi, naongea sana kwa sababu sitaki mtu akosee. Nataka nikutie moyo pia ili usione mazoezi magumu. Zoezi linalofuatia ni glute bridge. Hili ni zoezi zuri sana sana mno kwa ajili ya makalio. Linalenga makalio kwa kiasi kikubwa sana. Sasa tutaanza kwa kufanya bila kutumia resistance band. Angalia ninavyolala mimi, mgongo wangu umenyooka hapo chini na kisha nitanyanyuka makalio tu. Yaani kuanzia kiuno makalio ndo vinavyonyenyuka juu kutengeneza mstari mnyoofu pia. Mabega ndo yanayobaki chini. Na unapokuwa umenyenyuka juu, hakikisha unapozi sekunde 2-3, na ukiwa umekaza makalio yako utasikia maumivu kwenye makalio. Fanya taratibu wala usiwe na haraka ya kushuka chini, maanake huko juu ndo kuna maumivu. Na sasa tutapozi bila kushuka chini. Ganda hapo hapo. Nyanyuka tena juu kidogo ili usishuke sana chini. Na nakuona naona upo chini chini. Nyanyuka tena juu. Yes. Nice. Na sasa tutafuatia zoezi la kutumia resistance band. Ni hilo hilo, lakini ukifika juu unatanua miguu yako. Kama hauna resistance fanya hivyo hivyo, pia bado utalisikia. Miguu unatanua kabla haujashuka chini. Hii itakufanya uhisi zaidi maumivu kwenye makalio. Kwa wale ambao wanahitaji program kamili ya kushape mwili kama ambavyo ungependa wewe, hakikisha unatafuta kupitia WhatsApp.
Usipumzike, bado tuna safari ndefu. Na sasa tutapozi, unaganda hapo hapo, miguu yako ukiwa umeitanua, isiwe karibu karibu. Hii itakufanya usikie maumivu zaidi. Good. Na sasa bila kupumzika, tutafanya zoezi la hip abduction. Hip abduction inamaanisha tunalenga hips. Unatanua hivi kama una resistance band, lakini mimi kwa kuwa nishatumia resistance nikifanya hivi sisikii chochote. Kwa lazima nivae resistance. Resistance yenyewe unaivaa baada ya kuvuka magoti hapo. Tanua, ukifika katika mwisho wa kutanua kwako una pause kidogo, usikilizie maumivu kisha unarudi. Usifanye haraka haraka sana. Zoezi hilo hilo lakini unanyanyuka juu kidogo, haukalii chini. Hapo utasikia maumivu zaidi kwa sababu tumeunganisha. Na sasa tutatoa resistance band. Tutamalizia zoezi la mwisho katika mazoezi ya mwili wa chini. Unapofanya zoezi hili hakikisha kiuno chako kiko pale pale, mgongo wako umenyooka, tumbo lako umelikaza, kinachocheza ni mguu tu na makalio ndo yasikie maumivu. Badilisha mguu mwingine. Yaani unapofanya hivi sio kwamba umelegea legea tu, wewe umejikaza, yani mguu umeukaza, una control. So unaendaenda mbele nyuma tu. Na kisha unasikia maumivu kwenye makalio. Baada kumemaliza. Okay, na sasa mazoezi yanayofuatia ni mazoezi ya tumbo. Kama nilivyowaambia tunahusisha mazoezi ya mwili mzima. Kwa hiyo sasa zoezi linalofuatia ni kwa ajili ya tumbo, mikono, mgongo. Hii ni plank with step side, side step. Anza kukaa katika position ya plank, mgongo wako umenyooka, tumbo lako umelikaza, kiuno kisisikie maumivu yoyote. Kisha unapiga hatua mguu mmoja baada ya mwingine, pembeni mbali zaidi kadiri unavyoweza. Vizuri sana, tumia hizi sekunde chache kwa ajili ya kupumzika. Kumbuka hatuna muda mwingi wa kupumzika, kwa hiyo usiendelee kufanya zoezi. Pumzika, relax, kunywa maji kidogo. Haturuhusiwi kunywa maji mengi katikati ya mazoezi. Kama umekaukiwa koo, kunywa kidogo. Zoezi linalofuatia ni bicycle crunch. Unaanza kwa kulala chali, kisha unanyanyua kiwiko cha mkono mmoja kugusa goti la mguu tofauti. Unafanya hivi kwa kupishanisha. Hakikisha kiwiko chako kinanyanyuka kabisa kufuata goti kwa kiasi fulani, kiasi ambacho kitakupatia maumivu tumbo la juu, kati na chini. Kwa hiyo hili zoezi litakusaidia kukaza tumbo lako vizuri, na tumbo linapokuwa limekaza, guys, nadhani unaelewa, na kiuno chako, mwili wa katikati unaonekana mdogo. Taratibu, wala usiwe una haraka, na miguu inayonyooshwa chini isiguse chini, yani ni juu kwa juu namna hiyo.
Na sasa tunarudi katika nafasi ya plank, lakini sasa tutafanya lile lile zoezi ambalo tumelishalifanya. Control movement zako, usifanye fanye tu ili mradi, yaani hakikisha unasikia maumivu haswa. Usilegeze mwili kwamba ukilegea kiuno kitadumbukia chini. Kikidumbukia chini utapata maumivu ya kiuno na hatuyahitaji. Nice. Na sasa tutarudia zoezi la bicycle crunch. Na kwa kuwa umeshalifanya hii ni mara ya pili, tunatarajia kwamba utalifanya vizuri zaidi na upate matokeo ambayo sisi, mimi na wewe tunahitaji. Taratibu, kaza tumbo wala usilegelege. Zoezi linalofuatia ni zoezi la tumbo pia, lakini unafanya zoezi hili ukiwa umesimama. Na hili zoezi sio kwa ajili ya tumbo tu. Of course utafanikiwa kukaza nyama zembe tumbo la chini, la kati, lakini pia hata mikono yako itakuwa inafanya hili zoezi. Hivyo kama una nyama zilizolegea mikononi pia zitakaza. Cha msingi hakikisha unaporudisha mguu wako nyuma, unarudisha mbali zaidi mpaka unasikia hadi mgongo ukijinyoosha, na unaponyoosha mikono yako inyooshe juu zaidi. Kisha utashuka chini huku ukikunja mguu wako goti kuhakikisha unagusa enka za miguu yako. Badili upande mwingine, utafanya vivyo hivyo. Pale unaporudisha mguu wako nyuma, hakikisha unanyoosha mikono na mguu, uhisi kabisa mwili mzima ukiwa umejinyoosha. Na unapokunja goti kugusa enka za mkono wako, hakikisha unasikia maumivu tumbo la chini na tumbo la kati. Na sasa tutashuka chini. Zoezi linalofuatia ni la mountain climber, lakini ya low plank, tena ya taratibu. Hili zoezi litakusaidia kukaza tumbo la chini, lakini pia hata tumbo la pembeni. Kwa kama una nyama uzembe, maeneo hayo zitakaza. Na sasa tutarudia zoezi lililopita, lakini kwa sasa tunafanya haraka haraka. Najua zoezi hili pia linahitaji balance, eh? Kwa hiyo jitahidi kadiri unavyoweza. Badilisha mguu. Hakuna mazoezi ya kurukaruka, kwa hiyo hii kidogo inapasha. Mapigo ya moyo yaende kasi kidogo. Na sasa tutashuka chini. Zoezi linalofuatia ni mountain climber. Mountain climber yenyewe. Fanya haraka haraka. Hii itakusaidia kuunguza mafuta yaliyoko juu ya tumbo. Na pia ni zoezi la mwili mzima kama ambavyo unaona linatumia miguu, mikono. Muda wa kupumzika. Tumia muda huu vizuri kupumzika, maana tukirudi tena bado tutaendelea na mazoezi ya tumbo, tumbo la pembeni. Hatutaki kabisa kuwa na nyama zilizolegea. Tutarudi chini tena kufanya zoezi la plank hip dip. Unapofanya zoezi hili, Hakikisha mwili wako wa juu position yake inabaki hapo hapo. Kinachocheza ni kuanzia hapo kiunoni na mwili wa chini tu. Kwa kufanya hivi utafanikiwa kuondoa tumbo la chini, tumbo la pembeni na mwili wako utakaza vizuri. Guys, naomba muangalie mbele, sijui John hapo chini anaangalia na muangalia nani. Linalofuatia zoezi bado ni la tumbo. Tumbo la chini, tumbo la juu, tumbo la kati. Anza kwa kulala chali, miguu yako iachane nafasi, kisha utanyanyuka mwili wa juu kugusa enka za mguu tofauti tofauti kwa nyakati tofauti. Hakikisha umekaza tumbo lako, na hili zoezi litakufanya uhisi sana maumivu tumboni. Maana kila upande tunahesabu hadi 15 15. Tukimaliza challenge ya kupunguza mwili au mafuta yaliyokithiri mwilini, tutaanza kuongeza mwili. Nataka niingie katika programu ya kuongeza mwili. Actually, kama unanifahamu vyema utajua kabisa sipendi kuongeza uzito. Huwa naongeza kwa ajili tu ya subscribers wangu wa YouTube. Lakini hata nikiongeza ni rahisi kutoa. Ndo raha ya mazoezi. Okay guys, pumzika kidogo kidogo sana, tutarudia mazoezi haya ambayo tumeyafanya. Kaa katika position ya plank, tayari kwa kufanya plank hip dip. Na nimesahau kuambia kwamba hili zoezi linachonga kiuno, linapunguza size ya kiuno. Na tafadhali usisahau kula vyakula vizuri na kuelekeza mazoezi, lakini pia na chakula pia huwa naelekeza. Kuhakikisha video za vyakula pia umezimaster. Lala chali, tunarudia zoezi lile lingine lililopita. Najua umechoka, hata mimi nimechoka pia, lakini bado tuna muda. Tuna dakika 8, jikaze. Kama unahitaji zaidi video za mazoezi haya, tafadhali like video. Video ikiwa na like nyingi, njia rahisi ya mimi kujua mnazihitaji video hizo, na nitatengeneza nyingi zaidi kwa ajili yenu. Endelea, endelea, usipumzike. Pumzika. Hii ni break ya dakika 1, kwa hiyo hakikisha umeitumia vizuri. Tunarudi kwenye mazoezi. Na mazoezi ambayo yatafuatia ni mazoezi ya mikono. Anza kwa kulalia tumbo, mwili mzima uwe umenyooka sakafuni, kisha utanyoosha mikono yako mbele na kuirudisha nyuma karibu kabisa na mwili wako, huku unanyanyua kifua chako. Kwa kufanya hivi utasikia maumivu zaidi mgongoni. Kwa hiyo kama una nyama uzembe mgongoni, mikononi, zitakaza na kuondoka, utakuwa vizuri kabisa. Hakikisha unasikia maumivu mgongoni. Nice. Na sasa tutasimama, tunafanya yes Windmill. Unapofanya hivi hakikisha mgongo wako umenyooka. Na mkono wako mmoja unagusa mguu mwingine na macho yako yakiangalia mkono ulionyanyua juu. Tumbo la pembeni, mgongo, vyote vitahisi maumivu. Nice. Na sasa tutarudi chini kufanya zoezi lililopita na mgongo. Anza kwa kunyosha mikono mbele, kisha unairudisha nyuma kwa kuikunja, kuileta karibu kabisa na mwili wako. Wakati huo huo unahakikisha kifua unakinyanyua juu. Good. Nice. Na badala ya kurudia windmill, tutaifanya hapa tukiwa tupo hapa hapa sakafuni. Mkono tofauti na mguu tofauti unavinyenyua juu kwa pamoja. Hakikisha unasikia maumivu mgongoni. Tofauti na hapo unakosea zoezi. Na pia kwenye makalio utasikia kidogo. Nyosha mkono ukiwa umenyooka na umeukaza. Pumzika kabla tujaanza zoezi lingine la mikono. Unataka mikono iliyokaza vizuri, mikono ambayo unaweza ukavaa nguo ya mikono wazi. Hili zoezi linalofuatia, hakikisha unafanya vizuri. Up and down plank. Oh my God, hili zoezi nalichukia. Ila ni zoezi moja super sana. Hakikisha kiuno chako hakichezi sana, kaza tumbo lako, mwili wako umenyooka kuanzia kwenye vidole vya miguu hadi mikononi unapokuwa unafanya, unapokuwa katika nafasi ya plank. Juu, chini, juu, chini. Nice. Good. Hapo utakuwa unaisikilizia mikono yako na sasa tunaunganisha hapo hapo. Unazungusha mikono yako kwenda mbele, tutahesabu hadi 15, kisha tutahesabu kwenda nyuma pia hadi 15. Hakikisha mikono yako umeikaza na imenyooka. Well, nyuma. Hapo unaweza ukatumia kanga, fimbo, kitu chochote, lakini pia unaweza ukafanya bila kutumia kitu chochote. Miguu yako ikunje kidogo, mgongo wako tu uwe umenyooka. Na nyanyua mikono yako juu ikiwa imenyooka na umeikaza, una control. Unavyonyanyua juu hakikisha unasikia stretch, yani mwili wako mgongoni panajinyoosha, kiuno kinajinyoosha, hivyo. Nice. Na sasa tutafanya hili zoezi la mgongo wa juu, mabega. Yaani ukitaka mabega ya nyuzi 90, ukitaka ukivaa brazia au nguo yoyote ambayo inakata maeneo yao isining'inie nyama nyama, basi hili zoezi ni zuri. Unaporudisha nyuma, yani kifua chako, mgongo wako uwe katika nafasi hiyo hiyo. Kinachocheza ni mikono tu. Mazoezi yote haya unayofanya, yani mwili wako uwe hapo hapo stable. Mikono juu inakutana samani, hapa kamera imenikata.
Kujiunga na programu kamili, hakikisha unatafuta kupitia namba hizi.